Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe nanyi. Sasa katika mada ambayo ilitakiwa iwasilishwe hapa na muwasilishaji, lakini nikawa mimi nije kwa niaba yake, niaba ya shekhe mkuu wa madhhab ya Shia. Kwa hiyo nikawa niwakilishe mimi, lakini katika mada hiyo au mada inayosema kwamba wajibu wetu kuitunza amani ya taifa letu, lakini ukiangalia hii unaona ni haina sehemu ya kuanzia, lakini mimi nikaona nianzie wapi? Nikaona nianzie na swali ambalo litahitajia majibu. Amani ya Tanzania, amani ya taifa letu tutaitunza vipi? Tutaienzi vipi? Sasa katika kujibu swali hili kwamba amani ya taifa letu, amani ya Tanzania tutaienzi vipi, tutailinda vipi, tutaitunza vipi? Nikaona amani hii haiwezi kupatikana, haiwezi kutunzwa, haiwezi kuenziwa isipokuwa katika mambo manne. Haya mambo manne tukiyazingatia, basi amani ya taifa letu tutaienzi, amani ya taifa letu tutaitunza. Jambo la kwanza, ili tuweze kutunza amani ya taifa letu, tuienzi amani ya taifa letu, kwanza tutambuane, kwanza tujuane. Mimi nikisha kutambua wewe una dini tofauti na dini yangu, nikakutambua, nikatambua na kile unachokiamini, vile vile na wewe ukanitambua mimi ni mtu wa dini fulani, halafu ukatambua na yale ninayoyaamini. Lakini vile vile kuna ambao hawana dini pia, nikamtambua hana dini, kuna yapi anayaamini. Hiyo ni moja ya mambo ambayo yanalinda amani, ni moja ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi kuenzi amani tuliyokuwa nayo katika taifa letu la Tanzania. Lakini jambo la pili, tukishatambuana, jambo la pili tushikamane. Jambo la pili tuwe pamoja. Jambo la pili, tunaposhikamana tukawa pamoja, tukashirikiana katika mambo yetu, tusiangalie wewe una dini gani, tusiangalie wewe unachokiamini ni kipi, tusiangalie wewe hauna unachokiamini, hauna dini, lakini tukawa pamoja tukashikamana. Hii ni moja ya mambo ambayo yatatufanya tukakaa kwa amani, tukaishi kwa amani, tukaenzi amani ya taifa letu. Lakini jambo la tatu, tukishatambuana, tukashikamana, tukawa ni wamoja, jambo la tatu, tupendane. Hakuna familia inayoishi ikawa ina mkwaruzano halafu tukasema inaishi kwa amani, hakuna. Kwa hiyo tupendane kama Watanzania, tupendane kama wanadamu, tupendane kwa sababu sisi wote ni wa baba mmoja, sisi wote ni wa mama mmoja. Kwa hiyo tukishapendana, amani ya taifa letu tutaienzi vizuri, Amani ya taifa letu itabakia kuwa ni amani salama. Lakini jambo la nne na jambo la mwisho ni lazima tuvumiliane. Tukishajuana tukatambuana, halafu tukashikamana tukawa pamoja, halafu tukapendana. Lakini kuna kitu kidogo hapa, ni kitu kadogo, lakini unaweza ukakaona, lakini ndiyo inashikilia haya mambo yote, kuvumiliana. Kuna sehemu mmoja akazungumza hivi, labda hakuelewa, hatambui, anahitajia aeleweshwe, aelekezwe, afundishwe. Tukaelekezana, tukafundishana, tukavumiliana. Kwa kufanya hivi, amani ya taifa letu tutakuwa tumeienzi. Amani ya taifa letu itaendelea kuwa ni amani ya kisawasawa, ni amani ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka wanadamu wote waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo haya mambo manne tukiyazingatia, Watanzania tutakuwa na amani, tutaienzi amani yetu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kwa kufikia hapa nitamaliza, kwa sababu sikuwa ni mzungumzaji isipokuwa nilikuja kwa niaba ya mzungumzaji. Kwa hiyo mwisho kabisa naomba pia udhuru wa kuondoka, kwa sababu kuna mahala pia tunahitajika kwa mambo haya haya tunayoyazungumza ya amani. Assalamu alaikum, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi.